Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Msanii wa Bongo Movie Irene Uwoya ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana kwenye biashara na pia kwenye tasnia ya maigizo, lakini ni mmoja pia kati ya wasanii ambao amekuwa kwenye tuhuma ya kutembea na vijana wadogo. Moja kati ya vitu ambavyo nikukumbushe tu ni kwamba Irene Uwoya aliweza kufunga ndoa na Dogo Janja kipindi fulani, na mashabiki wengi waliweza kuiongelea hapo issue katika side ambayo kiukweli hawakupendezwa. Sasa toka Irene Uwoya aweze kutalikiana na Dogo Janja, kuna vitu vingi ambavyo watu walikuwa wanasubiri kuviona kutoka kwa madada Irene Uwoya, kwa sababu alikuwa kimya sana kuhusiana na mahusiano yake na design kama alikuwa anaficha vitu vingi ambavyo watu wengi walikuwa wanavifuatilia. Sasa kama unamkumbuka msanii wa kizazi kipya wa muziki huyo ambaye alitoka kwenye mashindano ya Bongo Star Search, jina lake anaitwa Kayumba Juma, ameweza kukiri kuwa karibu zaidi na mwigizaji Irene Uwoya. Bwana, ni hii hapa issue ambayo tumeweza tukusogezee, ni moja kati ya story kubwa sana ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nikukumbushe tu kwa yale ambayo hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno subscribe, usisahau kutana on notification ili kuwa wa kwanza kupata update zote kama hizi hapa. Hasa msanii huyu hapo ameweza kuzungumza kwenye Friday Night ya East Africa Television kwamba amesema kwamba ni ukweli yupo karibu na msanii huyo kutokana na kupenda kazi zake na amekuwa akimsapoti sana kwenye muziki wake. Kama tunavyojua, Kayumba Juma ni mmoja kati ya wasanii ambao tunaweza tukasema ni chipkizi kwa sababu amekuwa akipambana na anaonekana anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Kayumba Juma bwana ameweza kusema kwamba hawezi kumtumia Irene ili kupata kiki zaidi, kwani anaacha kazi zake ili kuendelea kumsapoti na vitu kama hivyo. Kama unavyofahamu bana, wasanii wengi wamekuwa wakificha mahusiano yao, na pale ambapo wanakuja kushindwa ni pale ambapo yanajulikana yale ya chini ya carpet ambayo wewe unakuwa huyafahamu. Sasa ameweza kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na issue nzima ya yeye kuwa kwenye mahusiano na Irene Uwoya. Kayumba Juma anasema kwamba mimi sipo kwa ajili ya kupata kiki au kufanya vitu gani. Irene Uwoya ni mtu ambaye anapenda mziki wangu na pia ananisapoti na pia anafanya vile vitu ambavyo kiukweli mimi sikutarajia kuvipata kwa mtu yoyote. Pia ameendelea kusema kwamba kuna vitu vikubwa sana ameweza kunisapoti, ukifika muda vitaonekana. Kiukweli ni moja kati ya issue kubwa ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano mazima ya mwanadada Irene Uwoya pamoja na Kayumba Juma. Kama unakumbuka, tangu Irene Uwoya alipotalikiana na mume wake Dogo Janja, wengi wamekuwa wakitaka kujua nani yupo naye kwenye mahusiano, jambo ambalo msanii Kayumba ameweza kuhusishwa baada ya kuonekana yupo naye karibu sana, licha ya kwamba Kayumba Juma ameamua kuweka siri mahusiano hayo ambayo watu wengi walikuwa wanataka kuyafahamu, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwa sasa ni kwamba Irene Uwoya amekuwa karibu sana na kijana huyu Kayumba Juma. Bana, ni historia hapo ambayo ulikuwa uifahamu kuhusiana na mahusiano ya mwanadada Irene Uwoya pamoja na Kayumba Juma, kijana mdogo sana huyu ambaye amechipukia. Lakini issue kubwa ambayo tutaka tushare na wewe ni kuhusiana na mwanadada Irene Uwoya kuonekana kupenda sana vijana wadogo ambao kiukweli ndio wanachipukia, na ni issue ambayo watu wengi waliweza kuiongelea. Kwa upande wako wewe imekaaje ikiwa ni ukweli mwanadada Irene Uwoya anatembea na Kayumba Juma? Kwa sababu ni moja kati ya story ambayo wameamua kuiweka private. Sasa unajua zile akikitokea kitu ndio waga wanatoka nje na kusema kwamba ni 1 2 3. Kwa sasa wameamua kuficha, lakini kwa sisi ambao tumeendelea kufuatilia ni issue kubwa sana ambayo tunaweza tukasema ni mahusiano ya siri. Sasa dondosha comment yako hapo chini kwenye segment ya comment, alafu usisahau kusubscribe. Mimi na sign out until the next time.